Na uongozi wote wa msikiti wa Mtoro kwa ujumla leo kunialika kuwa khatibu katika Ijumaa ya leo. Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri kwa hili ambalo wametufanyia. Ndugu zangu, mimi ningelipenda niwakumbushe au nijazie khutba yangu kwa aya moja na hadithi moja. Aya ni ile maarufu katika Suratul Mudaththir. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin fi jannatin yatasaalun 'anil mujrimina ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana al-yaqin fama tanfa'uhum shafa'atu ash-shafi'in. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi itawekwa rehani kwa yale ambayo imeyachuma. Illa ashabal yamin, isipokuwa wale watu wa kulia watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Fi jannatin yatasaalun, wakiwa ndani ya pepo ya Allah watakuwa wanaulizana wao na wale waliokuwa motoni. Anil mujrimin, kutokana na wale waovu wanaulizana nini? Ma salakakum fi saqar, kipi kilichowafanya leo nyinyi kuwa katika moto wa Allah? Watu wa peponi watawauliza watu wa motoni, ya fulan, ya allan, kipi kimewapeleka leo motoni? Watu wa motoni watataja sababu kuu nne zilizowapeleka wao kuingia motoni. Qalu, watasema lam naku minal musallin, hatukuwa miongoni mwa wasaliji. Na kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, asiyeswali sala tano hawezi kuingia peponi. Na aya ndio hii. Sababu kuu ya wao kuingia motoni, hatukuwa wenye kuswali. Pili, walam naku nut'imu almiskin, na hatukuwa wenye kulisha maskini. Subhanallah, subhanallah. Wenye uwezo, sikilizeni vizuri. Ikiwa hamtokuwa na utamaduni wa kulisha maskini, ikiwa hamtokuwa na desturi ya kulisha maskini chakula, huenda siku ya kiyama mkaadhibiwa kwa hilo tu. Kosa la kwanza, hatukuwa wenye kuswali. Kosa la pili, walam naku nut'imu almiskin, na hatukuwa wenye kulisha maskini. Kosa la tatu, wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, tulikuwa tukicheza tu, tukijirusha, tukiburudika, tukila kuku kwa mrija, starehe kwenda mbali, starehe kwenda mbele, na tulikuwa mbali kabisa na dini ya Allah. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, na tulikuwa tukikadhibisha siku hii ya malipo. Ndugu zangu, hii aya imeweka wazi, ikiwa una uwezo Alafu huna desturi ya kulisha chakula wenye kustahiki, huenda ukaja kuadhibiwa. Sisi kule kwetu Temeke, Sheikh Abbas, tuna msemo huwa tunasema chakula kikishaiva tu ujue ndio kimekwisha oza. Ule mchele unapokuwa mchele mbichi kwa dukani ni bora kuliko unapokuwa wali. Ukishakuwa wali ukawekwa mezani pale, ujue kimekwisha oza. Ukikiacha mpaka kesho yake kimeharibika. Ukikila kikaenda tumboni kimeharibika, mambo yanayokuja kwenda kuflash. Sasa leo Muislam anafanyia uroho mbaya mpaka chakula. Na niwarejeshe katika zile sura mbili zile, Suratul Maun na Suratul Haqqa. Ikiwa hautohimiza tu, asiyewahimiza tu watu, jamani tuwe na desturi ya kulisha chakula, utaadhibiwa. Sasa ikiwa unacho alafu hulishi chakula, mimbabi aula wewe kuadhibiwa zaidi. Hadithi na ndio ya mwisho, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ayuhannas, ayuhannas, enyi watu, afshu salama, enezeni salamu baina yenu, peaneni salamu baina yenu, wa at'imu at'ama, kuweni na tabia ya kulisha chakula, wasilu al-arhama, na muwe na tabia ya kuunga udugu, wasallu bil-laili wan-nasu niyam, na muwe na tabia ya kuswali usiku ili hali watu wamelala. Tadkhulu jannata rabbikum bisalam, mtaingia katika pepo ya Mola wenu kwa salama kabisa. Enyi watu, kuweni na desturi ya kusalimiana, kuweni na desturi ya kulisha chakula, kuweni na desturi ya kuunga udugu, kuweni na desturi ya kuamka usiku ili hali watu wamelala. Mkifanya haya manne mtaingia katika pepo ya Mola wenu mlezi, tena kwa salama na amani. Wengi wetu tumeghafilika sana zama hizi. Natarajia kupitia khutba ya leo sasa hivi kila mtu amshike mkono walau mmoja, walau mmoja katika maskini akale pilau au biriani unayoila. Abu Huraira anatuambia ni katika ashabu sufa, wale masahaba maskini kupindukia. Abu Huraira alikuwa ni pango pakavutia mchuzi. Anasema njaa inanikamata mpaka baada ya swala, natoka mlangoni namvizia Abu Bakar ili nimuulize hadithi au aya, ili hali ninaijua kweli kweli ile hadithi au ile aya. Shida yangu najua ni time ya chakula, hatokubali kusimama na mimi mlangoni muda mrefu, atanishika mkono, ataniambia twende nyumbani tukapate lanchi, nikupe ufafanuzi wa aya hii au hadithi hii. Anasema siku moja Abu Bakar hakusoma alama za nyakati, hakujua shida yangu si ufafanuzi wa aya au hadithi, shida yangu njaa, nataka msosi. Abu Bakar akanielimisha akasema, ya ungelijua ndugu yangu, mimi sio lengo langu, lengo langu nishike mkono. Abu Bakar akashindwa kusoma alama za nyakati. Akaja Umar akamfuata tena, anamuuliza aya hii ikoje, hadithi hii ikoje? Anasema Umar naye vile vile akanipa ufafanuzi mzuri, akaniacha. Kila mtu ananipa ufafanuzi pale pale mlangoni, tunaachana. Anasema isipokuwa sayyidu sadat wa qaidul qadat arrahmatul muhdah wan ni'matul muzdah wasirajul munir sayyiduna Muhammad. Akasema Abu Huraira, nimeshajua uso wako unaonyesha shida yako ni nini, sio aya wala hadithi, twende. Akanichukua mpaka nyumbani kwake. Na siku hizo ile misosi kama ya kwetu minyama na minini hakuna, tende maziwa. Mtume akaingia ndani akatoa bakuli lake la maziwa akampa Abu Huraira, akamwambia kunywa. Asema wallahi nimekunywa mpaka nimehofia kuvimbiwa. Anasema kunywa tena, nikanywa, kunywa tena, nikanywa, sijapatapo kumwona mtu mjanja, Sijapatapo kumwona mtu mwelewa anasoma alama za nyakati kama Mtume Muhammad. Alikuwa anajua mimi na njaa na akaniponyesha njaa yangu. Sasa kama hao wako wangapi hapa leo? Tuweke desturi ndugu zangu ya kuwalisha chakula ndugu zetu wanastahili kula chakula. Baada ya kusema hayo, nirudie tena kumshukuru Sheikh Abbas na Sheikh Abdallah, na niombe radhi sana tena sana kwa kupitiliza muda wa khutba. Kwa namna nilivyoipanga sikuweza tena kusema. Ingelikuwa pale kwangu ningesema kipi kilichotokea. Sheikh, ingekuwa pale kwangu ningesema kipi kilichotokea, yapi yaliyojiri. Tukutane Ijumaa ijayo. Sasa hapa mimbari yako kama ulivyosema ni mimbari mashallah, umeifungua kwa mashekhe wenzako ili kuonyesha umoja na mshikamano na undugu. Wallahi nakupongeza kwa hilo na nakumwombea Allah akujalie kila la kheri wewe na wenzako wote, na mimbari hii ailinde na awalinde wasimamizi wake. Baada ya kusema hayo, niseme pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, na pale nilipotereza au nikachapia au nikakosea ni mapungufu ya kibinadamu, na hakuna binadamu aliyokamilika. Subhanakallahumma wa bihamdik. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم أعذنا جميعا من كيد الكائدين، ومن مكر الماكرين، ومن حسد الحاسدين، ومن حقد الحاقدين، ومن حقد الحاقدين، ومن عين العائنين، ومن سحر الساحرين، ومن شماتة الشامتين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد المبارك اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.